Bwana, habari ya saizi?
Nzuri nzuri sana.
Kitambo sana hatujaonana, lakini jambo jema ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeonana tena.
Najua.
Bwana, kilichokuwepo hapa nataka tuangalie sehemu moja. Tulikuwa tunaangalia dabi ya Simba na Yanga. Hapa zimefanyika dabi mbili mfululizo, tarehe 29 na tarehe 3 kule Muungano, huku ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hatimaye mechi zote tunapiga hesabu zimemalizika kwa sare kwa dakika 90 ukiondoa ile 120. Natumai mmeona kiwango bora, quality ya hali ya juu ya wachezaji kutoka pande zote, timu zote mbili.
Ndio nimeona mpira mzuri ambao hauna lawama ndani yake. Mpira mara nyingi wa Tanzania tunakuwa na mpira lakini kesho yake kunakuwa na lawama nyingi sana. Lakini game zote mbili zimechezwa hazina lawama ndani yake, ni timing tu, kwa sababu Simba walitangulia kwa mechi ya kule. Simba wamecheza wamedominate mchezo na Yanga wamedominate, lakini imefikia katika dakika 30 kidogo Yanga wakawa na nguvu ambazo zimepungua. Dakika 30 ikawa ni upande wa Simba na hatimaye kusababisha mkwaju wa penalty ambao penalty ile tunamwona Clatous Chama anafanyiwa kosa pale na Suleiman Mwalimu anakwenda kupiga ile penalty kwa ufupi. Ndio.
Turudi kwenye mechi ambayo imemalizika hivi juzi tarehe 3, tunazungumzia hii mechi inaonekana ilikuwa dume sana. Simba Sports Club anapata ndani ya dakika 15, Simba anaweka goli mbili safi kabisa, lakini hatimaye baada ya kutamatika dakika 90 ubao ukawa unasoma 2-2. Hii inafanana kabisa na ile ya Balama Mapinduzi Elia Kipenseli.
What we want. Tanzania tunataka bato ya namna hiyo, kwamba pasiwepo na malalamiko mengi. Ukiangalia magoli yote yale hakuna lililopatikana kwa usaidizi wa refari. Unakuta mpira umechezwa vizuri sana, Simba anakwenda kufunga goli la Libasse Gueye mapema na baadaye goli la Clatous anapiga acrobatic. Kwa kweli ni goli nadhani litakuwa goli bora lile, kama tukiangalia vizuri, kama patapatikana goli lingine linalofanana na lile lile, ndio goli bora ambalo kwa msimu huu kama utakwisha. Ndio.
Ni wazi kwamba tukizungumzia mechi ya Yanga iliyofanyika Zanzibar, mechi ya Yanga na Simba ile ya kwanza kabisa, Simba alichukua sana mechi, lakini kadri siku inavyoenda Dar es Salaam Africans inaonekana wamerudi na wameanza kuimarika sasa hivi. Mnapokutana nao inakuwa mechi kweli, sio kudominate kwa upande mmoja.
Yanga akiwa anakutana na Simba anajua anakutana na timu dhaifu, lakini mimi niseme Simba Sports Club wamefanikiwa kwa mwaka huu katika mechi zao wanapocheza na Yanga. Yanga sasa hivi anaelewa kwamba anakwenda kukutana na timu zamani walikuwa wanajua kabisa kwamba tunapoingia uwanjani basi tunakuta timu ambayo ni lazima tupate matokeo kwa Simba Sports Club.
Ni wazi sasa hivi tunaweza kusema kwamba Simba walijitafuta kwa muda mrefu, safari hii wamefanya usajili bora kabisa dirisha dogo, na wameleta wachezaji wa maana ambao wanaeleweka na wana hadhi ya kucheza Simba.
Hata ukiangalia kuna mechi zingine zinaamuliwa na marefari ambao ni hao ndio tumewa cancel, hawachezeshi tena mpira. Wale tumewatoa hawamo tena. Nadhani kama game zote hizi anakuwepo mtu kama Kayoko au kina Mwinchui hawa lazima ataingia kwenye kusababisha kwamba timu moja ichukue ushindi tu. Lakini hawa wote wawili hawatujui, na ndio maana unaona Simba kidogo ameonekana anacheza mpira, lakini sivyo hawa marefari lazima wajiangalie sana. Mimi siwalaumu kwa sababu ya tabia zao, kwa sababu hata mimi ukinipa filimbi na nina tabia ya usimba simba nitawasaidia tu.
Lakini hata huyu refari wa juzi ambaye ametoka Morocco, inaonekana kuna baadhi ya watu wameanza lawama juu yake. Kuna matukio yametokea ambayo yalipaswa kuwa penalty, lakini hakutoa kuwa penalty. Ukirejea tukio la Diarra kumzuia Libasse Gueye na tukio la Ismail Toure kumzuia na kumchezea faulu, na baadaye ile faulu ikaonekana inaenda upande wa Simba, lakini ni wazi kwa picha ya marudio inaonyesha moja kwa moja alichezewa faulu Depu, lakini haya matukio yote yamefanya yawe matukio tata, lakini refari yote hakuyafanya kuwa penalty.
Sasa hapo nataka nikwambie kwamba haikuwa kwa ajili ya upendeleo, haikuwa kwa ajili ya, unaona tukio lile la kule ambalo kipa Diarra anakwenda kumkamata kumzonga Libasse Gueye, ambayo ilikuwa ni penalty, lakini aliamua kufuta kama kimawazo yake.
Kumzuia.
Tazama kule Ismail Toure naye anafanya makosa yanayoendana hivyo, ni kwamba yule hakuwa upande ule ambao tunaujua.
Kwa mfano angalia, kwa mfano unamwangalia mtu kama Kayoko, game ile ambayo mpira umetoka nje, mpira unatolewa unaingia ndani, unakwenda tunafungwa, Simba Sports Club. Baadaye hizo hizo ni lawama. Angalia goli la Suleiman Mwalimu kule, baadaye unasema ni makosa ya kinini, ya kibinadamu. Sasa haya makosa ya kibinadamu ndio yamewafanya quality ya marefari wa kwetu waonekana wana kiwango cha chini sana.
Ni wazi juzi mlishaona kabisa Dar es Salaam Africans mshamkamata patamu kabisa, dakika zile hatimaye kamba zote wanachomoa Yanga. Ni quality ya hali ya juu kabisa ilionyeshwa na Simba na ni quality ya hali ya juu kabisa ilionyeshwa na Yanga, lakini iliwauma kiasi gani zile dakika Yanga kuchomoa goli? Maana goli mbili zilikuwa nyingi sana.
Yanga alidominate mchezo. Kusema ukweli kabisa wa wazi kwamba Yanga aliukamata mchezo tangu mwanzo, lakini kimbinu Simba alifanya mbinu nzuri ya kuwatangulia kuwafunga, lakini kwa kudominate mchezo Yanga alidominate kwa dakika zote. Lakini ni mbinu za wachezaji wa Simba kutafuta matokeo mapema.
Ni wazi tuseme kwamba zile goli wangekuwa wametangulia Dar es Salaam Africans zile mbili, tusingeshuhudia miujiza namna hiyo.
Ni mbinu ya Simba sasa hivi wana mbinu, ingawa walikata pumzi mapema na baadaye walionekana wale watu kudominate mchezo kwa kiwango cha juu, ni kwamba tayari Yanga alikuwa juu katika kudominate. Mimi nasema ukweli kutoka moyoni, alidominate mchezo mpaka mwisho na ndio aliukamata yeye.
Na unaweza kuzungumzia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja
Mimi ni msifu Clatous Chota Chama
kwa kufunga lile goli?
Hapana, sio kwa kufunga tu, kwa clear pass anazozitoa. Unajua Simba wanatumia zile flanks, wanatumia ni waumini wa kutumia mipira ya pembeni. Wanapokuwa wanapitisha mipira yao pembeni, Clatous anawekwa kwenye free range kwamba yeye anauchezea mpira na unamkuta Libasse Gueye anatoka kushoto, pengine anakuwa Eli Kibisa wala Mpanzu anatoka kulia na mwenzake kushoto, wanakutana pale juu pale unamkuta Ino Loemba.
Innocent Loemba.
Sasa Simba walikuja kupoteana ni pale baada ya kuumia Anicet Oura. Mipango ya mwalimu katika mipango ya katika mazoezi tayari alikuwa na fikra kwamba Anicet Oura atasaidia pale. Na unamkuta mchezaji kama Alassane Kante naye baadaye akaja Maodo naye akaja akaumia. Kwa hiyo
Lakini huyu Alassane Kante watu wengi sasa wameanza kupata na kigugumizi kwa sababu walimuona yuko benchi pale kama mchezaji wa akiba.
Alassane aliumia,
lakini benchi mechi ya juzi alikuwepo.
Hapana, mwalimu aliangalia labda kwa option ambayo anaona kwamba hana cha kufanya kabisa, anaweza akamuingiza mchezaji ambaye yuko kwenye 50-50 ya majeruhi. Ndio. Yule alikuwa kwenye 50-50 ya majeruhi, lakini mwalimu aliona aanze amuingize Maema. Maema naye amecheza, lakini ndio hivyo tena, wale walizidi katika upande wa kiungo. Young Africans walizidi kwenye kiungo, na kwa sababu Simba mipira yao mingi inapitia pembeni, unaangalia pale baada ya kiungo sisi kutokuwa kubaki Yusuf Ali Kagoma pale katikati, ambao kiungo kilizidiwa na kuonyesha huyu Shomari Kapombe kuwa anazidiwa zaidi.
Mzungumzie kidogo mchezaji ambaye muda mrefu sana wa Dar es Salaam Africans alikuwa majeruhi, lakini amerudi sasa kuwa covered, anaonekana kila akiingia ana potential kwenye kikosi chake. Kwasi Yao Yao.
Yao Kwasi Yao Yao kwanza ana control mpira vizuri, anacheza vizuri na anacheza wakati fulani kama kiungo kama wing back, lakini anaingia wakati fulani kama kiungo pia, na anaisaidia, anaiassist team na anakaba na anakana mipira, yani ana sifa zote zile za kuwa mchezaji. Kwa hiyo siwezi kumnyima haki yake.
Simba ilianza bila striker kiongozi Suleiman Mwalimu.
Ndio.
Ni tatizo kiasi gani timu ambavyo inaenda kukabiliana na timu kubwa inakosa striker kiongozi?
Hapana kuwa na force number 9. Sasa hivi mfumo wa sasa hivi model football ya duniani kote sasa hivi hawategemei sana kupata namba 9 asilia. Kwa hiyo force number 9 ndio mpira unaochezwa kisasa kwa sasa hivi.
Kuna tukio ambalo limetokea uwanjani.
Ndio.
Ilionekana ni wazi baada ya Yanga kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, Hatujui waliona nini, lakini wakachomoka ghafla wakaenda nyumba jirani na kwenda kufanya mabadiliko ya kubadilishia nguo na kuvalia huko huko.
Ni mawazo. Mechi za Simba na Yanga nilianza kuzifuatilia toka mwaka 1974, nikiwa mdogo sana, na mpaka mwaka 76 na miaka inayofuata Simba na Yanga superstition beliefs huwa zinakuwepo katika mechi zao. Joto la dabi huwa ni joto kubwa, watoto wa leo hawajui lile joto. Joto la dabi sio joto dogo unavyolifikiria wewe. Ndio joto la dabi ni kubwa mno, na ndio maana maandalizi yake sio ya kitoto. Ndio.
Lakini ni kitendo cha kiungwana ama si cha kiungwana kwenda kubadilishia nguo nyumba jirani kabisa, mita 30 nje?
Yaani hiyo sasa ni ya kwanza kutokea hapa Tanzania. Na imekuwa ni fikra kwamba imekuwa superstition beliefs zimewajaa watu imani za kishirikina kwamba sasa tutalogwa au tunafanyiwa nini, manake wameenda kubadilisha nguo nje kabisa ya uwanja.
Wanasimba wenyewe wameshangaa ni kwa nini, kwa sababu wao ndio wenyeji wa uwanja na walikuwa wanajua mazingira yote, lakini inaonyesha Dar es Salaam Africans kama ile nyumba walishaifanyia mpango mkakati muda mrefu hivi.
Ile nyumba nasikia wanasema ya kwao wenyewe, wanavyodai kwamba walikodi na ni ya kwao, kwa hiyo walidhani hatuna nyumba, kumbe nyumba tunayo. Hayo yote ni mipango ya pengine ya kwa game, mind game ya kuwafanya hao wacheze hivi, pengine ni mawazo ya ukweli kwamba ushirikina unakuwepo, ndio hivyo. Na wachezaji wengi unajua, kwa sababu imani zinatofautiana za wachezaji, kwamba huyu ana imani ya uganga, huyu anakuwa hana imani ya uganga. Unakuta wachezaji wachache wanakuwa kabisa hawamjui mganga, lakini wao wataingia nao kwenye mfumo huo, kwa sababu ni mfumo wa pamoja. Ndio.
Uwanja umewanyima watu burudani. Watu walitegemea kwamba kutakuwa na burudani ya maana kabisa, kukosa ile tope yani. Ni kweli?
Ni kweli pichi ile ilikuwa imeshaingia maji. Huu msimu wa kifuku, msimu wa masika, huu mvua inanyesha, kwa hiyo inakuwa nafasi ya watu kuwa wide kucheza pasi zao zile kama kawaida walivyozoea kupiga mpira, kuangalia uelekeo wa mpira na nini, inakuwa haikuwa rafiki sana katika mpira wa siku hiyo.
Ni wazi tuseme dabi inashuka thamani sasa hivi.
Hapana, dabi ndio inazidi kupaa. Kwa sababu unajua nini mpira wanasema nini, pisha tupishane. Sio kuna mtu tu ameweka kama anahatimiliki kwamba lazima mfunge mwenzia. Hiyo hata duniani asijaona. Jana nimekuwa nikiangalia Manchester City anakwenda kusumbuliwa na Everton ambayo yuko kwenye dabi ya Liverpool kule mjini mji wa Liverpool.
Merseyside.
Merseyside. Sasa kule unakuta nao wana dabi yao, lakini huyu Everton leo anakwenda kumzuia nani? Kumzuia Man City mwenye shida ya ubingwa.
Man City kwenye mbio za ubingwa.
Ndio tunataka mpira wa aina hii, sio mtu amejiwekea hatimiliki.
Sasa baada ya mechi ya Simba na Yanga kutamatika, ni wazi baadhi ya mashabiki wakasikika na kiongozi ambaye tunazungumzia Mzee Dewji wakasikika ni kama Simba wameondolewa hivi kwenye mbio za ubingwa.
Hapana, kama tunacheza mpira wa ukweli, si unaona Uingereza hali iliyoko, kwani hivi timu kama Everton si vidogo? Burnley si vidogo? Lakini Burnley anakwenda anamsimamisha mkubwa. Lakini sisi kwa sababu hawa timu ndogo ndogo hizi tunazijua, tutafanya mbinu zetu za kuwafanya wasicheze mpira, basi ubingwa unaweza ukachukuliwa kwa aina hiyo. Lakini sasa ukifika nchi kama Uingereza, Hispania, huwezi ukasema hii timu ndogo. Huwezi ukasema hata kidogo.
Bwana, shukrani sana.
Asante.